Ana,
Abe bosi.
nina wazo moja, ninafikiria kama vile nikupandishe cheo.
Nitafurahi sana bosi wangu kwa sababu sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu sana. Huu mshahara ninaoupata haunitoshi.
Ni kweli, hata mimi nimeona hiyo position uliopo ina mshahara mdogo sana, hauwezi ukakutosha hata kidogo.
Nitakushukuru sana kwa huo msaada utakaonifanyia.
Lakini Ana, hicho kitu ninachokufanyia sio kitu kidogo kabisa. Nikiangalia hata CV zako hapo, ukizi kabisa kupandishwa cheo. Una elimu ndogo, kwa hiyo ninahitaji kidogo uangalie favor na kwa upande wangu.
Bosi, feva tena? Feva gani hiyo?
Ana, we ni mtu mzima, kitu gani hapo hujaelewa? Nikikwambia favor, huelewi nini namaanisha?
Mi sijaelewa, we funguka tu. Kwani kuna shida gani? Mbona tupo wawili tu?
Hayo ndio maneno ya jasiri ambayo ninayapenda kutoka kwako. Unaonaje kama ungenipa hata siku moja tu, alafu ili mimi nikupe favor ya hicho cheo?
Zoezi lako litakuwa ni gumu sana. Mi naomba tu tugaili.
Hapo sasa ndio unapokoseaga Ana. Sasa tukigaili, wewe unadhani mimi nitakuwa na kuangalieje? Au unatamani nifanye mpaka ufukuzwe hii kazi uikose kabisa?
Bosi wangu, mbona unanifanya niwaze sana? Labda unipe muda basi nijifikirie.
Sasa muda wa nini? Unataka uende ukatoe siri zangu au uendelee kunipeleleza?
Basi sawa, nimekubaliana na wewe bosi wangu. Nitafanyeje sasa?
Okay, sasa ninaomba kitu kimoja tu.
Kitu kimoja tena, kitu gani hicho?
Naomba unipe humu ofisini.
Nikupe ofisini tena, yaani unataka sasa hivi?
Ndio maana yake, wala hujakosea kabisa.
Sasa hapo nitakuwa nina date na kuku au binadamu?